Mheshimiwa Zaytuni Swai.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii muhimu ya elimu. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utajikita hasa hasa kwenye kuishauri serikali kwenye mambo kadhaa ambayo yanaweza kuinua ubora wa elimu yetu ili kutoa wahitimu wenye weledi na wenye ujuzi sahihi ambao unahitajika katika soko letu la ajira. Mheshimiwa Spika, naomba vile vile niwapongeze kamati ya huduma za jamii kwa maoni yao ambayo yanaonyesha dira ya kuinua kiwango cha elimu katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kuongelea swala la mikopo ya elimu za juu. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufuta ile retention fees ya 6% iliyokuwepo katika mikopo ya elimu ya juu. Tunamshukuru sana mama. Vile vile naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Nimesikiliza hotuba yake leo na ameweza kufuata maoni ya wabunge wengi na kuifuta ile 10% ya penalty. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la mikopo bado kama serikali inabidi tufanye kazi sana tuendelee kuondoa vikwazo na changamoto mbalimbali ikiwemo masharti magumu kwa wahitimu wetu wenye kupata mikopo hii ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, asilimia 15 ya marejesho ya mikopo hii bado ni kubwa kwa wahitimu wetu. Wahitimu wetu wengi wakiajiriwa wanapata mishahara ya kima cha chini na walio wengi hawazidi shilingi 500,000. Mheshimiwa Spika, kuwatoza asilimia 15 ya marejesho ya mikopo ya elimu ya juu, bado kuna kodi na pensheni pamoja na tozo zingine. Kwa kweli hatuwatendei haki wahitimu wetu. Naishauri serikali kupitia bodi ya mikopo iweze kupunguza asilimia hii hadi kufikia basi angalau asilimia 10 ili tuweze kuwawezesha wahitimu wetu waishi maisha mazuri. Na vile vile tuwape nafasi wale ambao wanaweza kuchangia zaidi ya asilimia 10 basi wapeleke marejesho yao katika bodi ya mikopo. Mheshimiwa Spika, tatizo la ajira kwa wahitimu wetu bado ni changamoto. Nashauri serikali ili kukabiliana na tatizo hili, basi serikali ianzishe skimu maalumu ya mikopo kwa wahitimu wetu ili basi wakimaliza pale vyuo vikuu kama hawajapata ajira waweze kujiajiri wenyewe katika sekta ambazo sio rasmi. Mheshimiwa Spika, vile vile nashauri mikopo hii tuishushe kwenye vyuo vyetu vya kati ikiwemo VETA ili basi wahitimu wetu wale wa-apply ujuzi wao na kwa kutumia mikopo hii waweze kujiajiri na kujitegemea. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la TEHAMA. Sasa hivi dunia yote inaelekea kwenye digital economy. Na naomba serikali kupitia Wizara ya Elimu iweze kuwekeza katika masomo ya TEHAMA hususan katika shule za sekondari ili basi tuweze kuwawezesha vijana wetu waweze kupambana na huu uchumi wa kidijitali. Mheshimiwa Spika, leo hii ukitaka kuongeza ukusanyaji wa mapato kidijitali unahitaji wataalamu wazuri wa TEHAMA. Leo hii ukitaka kupata wataalamu wa masoko ya mazao yetu na bidhaa zingine tunahitaji wataalamu wazuri wa TEHAMA. Kwa hiyo basi naweka msisitizo katika wizara hii ya elimu tuweze kuwekeza kwenye masomo ya TEHAMA ili basi tuwasaidie vijana wetu wapambane na changamoto za hii uchumi wa kidijitali. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla ili kuinua elimu yetu ya msingi na sekondari, nashauri tuweze kuboresha mazingira mbalimbali ya utoaji wa elimu ikiwemo kuweka miundombinu ambayo ni bora zaidi ikiwemo nyumba za walimu, madarasa na maabara hususan kwenye shule zile za sayansi. Mheshimiwa Spika, tukiweka mazingira bora ya kufundishia na vile vile tukiwapa motisha walimu wetu hususan wale wenye kufundisha vizuri na kufaulisha na vile vile wale wenye kufundisha kwenye mazingira magumu labda shule za pembezoni, basi Kuinua elimu yetu kwa kiasi kikubwa. Hata kule Loliondo, Ngorongoro, walimu watapenda kwenda kufundisha, Mheshimiwa Spika. Hata kule Mang'ola, Karatu, walimu wetu watapenda kwenda kufundisha wanafunzi wetu. Hata kule Lokisale, Monduli, Mheshimiwa Spika, walimu wetu watapenda kwenda kufundisha, na kwa ujumla tutaweza kuinua kiwango chetu cha elimu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa mbunge kijana Zaytuni Swai.